Na aliyekuwa mbunge wa Rongo Dalmas Otieno atazikwa mwezi ujao tarehe 2 Oktoba. Baadhi ya viongozi kutoka eneo bunge la Rongo, kaunti ya Migori, wakiongozwa na gavana wa zamani Okoth Obado, wameendelea kumwomboleza Rongo aliyefariki wiki iliyopita nyumbani kwake. Tazama.
Familia na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Migori hii leo wamejumuika katika hifadhi ya maiti ya Lee Nairobi kutazama mwili na kumwomboleza mbunge wa zamani wa Rongo Dalmas Otieno. Mbunge huyo wa zamani ametajwa kama mwanasiasa ambaye alijali maslahi ya wenzake katika eneo bunge lake na katika taifa. Gavana wa zamani wa Migori Okoth Obado akimwomboleza kama kiongozi bora ambaye hangeshurutishwa kivyovyote kisiasa wala uongozini.
I worked very, very well with Dalmas Otieno Anyango when I was elected as the first governor of Migori County in 2013. Despite the fact that we were coming from different political formations, Dalmas really held my hands.
Dalmas was not a self-centered person. He was somebody that was up to assisting as many people as possible.
Kulingana na familia ikiongozwa na msemaji wao Mark Rachuonyo, Dalmas Otieno atazikwa mwezi ujao nyumbani kwake katika kijiji cha Kangeso, Rongo, kaunti ya Migori tarehe 2 Oktoba mwaka 2025.
This is a man who transcended tribe, and you know that tribalism is the vice that ravages Migori. There is a minority that continues to weep and wail because of being excluded from positions in the county administration, which unfortunately is creeping in now, and which Dalmas had promised us he was going to address.
Otieno alikuwa mwanasiasa kwa zaidi ya miongo mitatu. Alikuwa mbunge wa Rongo na kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi chini ya utawala wa Daniel Arap Moi na Mwai Kibaki. Mwanasiasa huyo mkongwe alifariki siku ya Jumapili akiwa na umri wa miaka 80.
Support we have received from everybody.
Caroline Kimwele, KUTV.